Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunaendelea tena kujuzana, kufahamishana na kuilmishana katika yale ambayo yaliyosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo yaliyosemwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallama. Lengo la msingi ni kufikia katika ile natija iliyo ndani ya Qur'an na ile natija ambayo inapatikana katika maneno ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, katika darsa yangu ya leo, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo tutazungumza a'radu masil jinni lilins, viashiria ambavyo lau kama utaviona ewe ndugu yangu vimekutokea viashiria hivyo, basi baini ya kwamba inawezekana ukawa umesibiwa na madhara miongoni mwa madhara yanayoweza kusababishwa na mashaitani. Kwani kuna baadhi ya watu hisia zao, ili awe amesibiwa na kudhuriwa na hatari na madhara ya mashaitani, yeye anafikiria ni lazima awe anapandisha, ndio anahisi labda kasibiwa na shetani. Sasa nataka twende tukaone aghrad, kwa maana viashiria masil jinni lilinsi lilinsan, ya kwamba namna gani shetani anaweza kuwa ameuvaa mwili wa mwanadamu, hata kama wewe ndugu yangu utakuwa si katika wale ambao wanaopandisha na kupiga makelele na mfano wa hayo. Inawezekana ukawa haujawahi kupandisha hata siku moja, lakini athari ya mashetani namna ilivyokudhuru ni kubwa zaidi na ni mbaya zaidi kuliko hata yule ambaye anayepandisha mara kwa mara. Twende vizuri ili kuweza kuyafahamu haya kwa ufasaha wa hali ya aina yake, lakini kadhalika tuelekezane biidhnillah namna gani unaweza kufanya ili kunusurika na mazonge na mashakil hayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema tanqasimu a'radu lmasi shaitani lilinsan ila a'radi fi lyaqdha wa a'radi fi nnaum. Tunasema kwa kawaida yamegawanyika viashiria vya kumjua mwanadamu ambaye alosibiwa na hatari na mashaka ya kishetani, vimegawanyika katika sehemu zifuatazo. Mmoja, kuna a'rad fil yaqdha, kwa maana kuna viashiria ambavyo vinaweza kumsibu mwanadamu wakati akiwa ipo macho, lakini kadhalika kuna a'radu fi naumi, lakini kadhalika kuna viashiria ambavyo vinamsibu mwanadamu wakati akiwa amelala. Hapa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaanza kuangalia viashiria ambavyo vinaweza kumsibu mwanadamu na vikampa ishara huyu mwanadamu hali ya kuwa yupo macho, anaendelea na harakati zake, anaendelea na shughuli zake, lakini kumbe mtu huyu ana hatari mbaya kabisa ya mashetani wamekaa katika mwili wake, wanaleta madhara bila mwenyewe kujua kama madhara hayo vyanzo vyake ni vya kishaitani. Lakini naamini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya darsa hili, na kama ndugu yangu utalifuatilia darsa hili kwa kina, kwa maarifa, kwa kuyatafakari kwa kina, inawezekana ikafikia mahala ukabaini mashaka na tatizo lako, na kila bila shaka ukajua na njia namna Allah subhanahu wa ta'ala atakavyotujalia tukuelekeze ni vipi basi unaweza kufanya ili kunusurika kutokana na mashaka haya biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Tunakwenda kutazama viashiria ambavyo vitakavyokujuza ili wewe upate kujua kwa viashiria hivi inawezekana nimesibiwa na hatari na athari mbaya kabisa ambayo inaweza kusababishwa na mashaitani. Allah atulinde na atunusuru kutokana na mashakil hayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, Ukimsoma Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Zukhruf aya ya 38, Allah aya ya 37, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa innahum la yasuddunahum an sabil wa yahsabuna annahum muhtadun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa innahum la yasuddunahum ani sabil, na bila shaka hao mashaitani namna walivyo, wanapowapata baadhi ya watu huwaletea madhara na mashaka makubwa na kuwaziwia watu hao kutoyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka na anayaridhia. Wanakuwa ni watu ambao hawataki kufata zile taratibu alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kwa sababu tu inawezekana umevaliwa na shaitani na ndiyo anayekufanya kuwa katika mazingira na hali za namna hiyo. Lakini wayahsabuna annahum muhtadun, lakini cha ajabu, pamoja na wao kuwa wamesibiwa na madhara na hatari ya kishetani, wanaweza wakawa nafsi zao zinakiri na kukubali ya kwamba wao wameongoka, yani wanajiona wapo katika mistari iliyo sawasawa, lakini kumbe kinachotokea ni wao wanatawaliwa na shetani katika kufanya mambo ambayo sheria na dini haikubali katika mazingira kama hayo, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Hivyo tuende sambamba biidhnillah, tuwaone wale ambao waliotawaliwa na shaitan, ambao wanaviashiria vya kuwa miili yao imesibiwa na mashaitan. Lakini kadhalika tutakwenda kuelekezana namna gani basi unaweza kunusurika kutokana na viashiria hivyo na athari na hatari za mashaitan, na Allah kujalie sahali na salama kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, jambo la kwanza au kiashiria cha mwanzo katika viashiria hatari ambavyo lau kama utaviona ewe ndugu yangu, basi fahamu kabisa inawezekana umesibiwa na hatari na mashaka mazito yanayosababishwa na mashaitani kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, asududu ani salati wa dhikrullah. Kadhalika jambo la kwanza ni mtu kuacha kujiziwia kutokana na swala, akawa ni mtu ambaye haswali na wala hakai na akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki ni moja katika viashiria hatari vinavyoonyesha ya kwamba inawezekana ewe ndugu yangu ukawa umesibiwa na masala mazima ya shaitan. Hivyo twende sambamba tuweze kuelekezana ni njia gani zilizo sahihi kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad, tuweze kunusurika kutokana na mazonge haya biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa dhikrillah, na hata suala la kufanya dua, akawa ni mtu ambaye hataki kusikia habari ya kitu kinachoitwa dua au adhkari za Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu, iwapo utaona viashiria vya namna hii, inawezekana ukawa umesibiwa na hathari na hatari ya kishetani, hata kama utajiona wewe hapo ulipo ni mtu ambaye uliongoka, lakini kumbe tayari una mashaka kama haya. Lakini kadhalika wa qiraatu lqurani wa da'wa ila Allah. Lakini kadhalika kama utajiona ni mtu ambaye hutaki kabisa kusikia Quran, hutaki kabisa kuisoma Quran, lakini kadhalika na hata da'wa ila Allah, kulingania kwa Allah, yani ule ulinganio wa Allah wewe hutaki kusikia wala hutaki kuona habari za namna hiyo, wewe una shetani. Ukiona watu wakilingania wewe unakasirika, wewe una shetani. Ukiona watu wanasoma Quran unaona kama hawajui chochote, wewe ndio unayejua, wewe una shetani. Kwa mujibu wa mwanachuoni huyu Ibnul Qayyim anatueleza katika hali za namna hiyo. Hivyo twende sambamba kujuzana hivi viashiria na tuone namna gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala tuna haja ya kuepukana navyo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Lakini kadhalika vile vile ukijiona wewe ni mtu ambaye unawachukia sana wale ambao wanaamrisha mazuri na kadhalika vile vile unawachukia sana wale ambao wanaokataza mabaya, inawezekana nafsi yako imesibiwa na hatari na athari mbaya kabisa ya mashetani. Allah atulinde na atunusuru kutokana na mashakil kama haya. Jitathmini vizuri ndugu yangu katika haya tunayoyasema, huenda ikawa tayari una mashaka, na sisi tutakuelekeza biidhnillah namna gani unaweza kufanya na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Ikhwani, ndugu zangu, kiashiria cha pili au dalili ya pili tunasema asududu an baitihi wa zawjihi wa auladihi. Ni mtu ambaye anaweza kuwa anaziwiliwa huyu mtu an baitihi, katika nyumba yake, kwa maana akawa ni mtu ambaye hapendi kuwa nyumbani kwake, mara kwa mara anatamani kuondoka nje ya nyumba yake. Wa zawjuhu, na hapendi kuwa na mume wake au mkewe. Wa auladuhu, na hapendi kuwa na watoto wake. Ukijiona una viashiria vya namna hii, hupendi kukaa na mkeo, au wewe mwanamke upendi kukaa na mumeo, au wewe watoto, au wewe upendi kukaa na watoto wako, au kadhalika, katika mazingira kama haya, fahamu ni moja katika attack na mashambulizi hatari ya shetani katika mwili wako. Hebu tambua dalili hizi biidhnillah, kisha twende tukaelekezane namna gani unaweza kufanya biidhnillah, na Allah ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mtu atakuwa katika hali ifuatayo: fala yuridu an yara ahadan wala yarghabu fi talbiyati talabi ahadin. Hata pindi ambapo utapojiona hupendi kumwona mtu yoyote, hata akikaa karibu yako, akizungumza karibu yako, hupendi, ni tukio ambalo wewe linakukera na kuudhi. Wala yarghabu fi talbiyati talabi ahad, na utamwona mtu ambaye wa namna hii ni mtu ambaye huwa haitikii ule wito anapoitwa na mtu yoyote. Mfano, mtu amekuja kumwalika katika sehemu ya harusi, hatokwenda. Ameona kuna msiba umetokea mahala, hatokwenda. Kuna sherehe sehemu fulani, hatokwenda. Kuna wito aina fulani. Yeye ni mtu ambaye mara kadhaa anajiona si mtu ambaye anayetakiwa kwenda, au nafsi yake inakataa yeye kwenda, au ni tukio ambalo yeye anakuwa hapendi kwenda katika vikazi vya watu. Inawezekana ewe ndugu yangu ambaye utakayoona dalili hizi, inawezekana umesibiwa na hatari na madhara mazito kabisa yatokanayo na mashaitani. Wayuhibbu alazlata wa yafdhulu alwahda walkhulwa. Lakini kadhalika utamuona mtu huyu anapenda sana kukaa peke yake, anapenda sana kujitenga, lakini kadhalika ile sehemu isiyokuwa na watu, yeye ndipo mahala anapafanya kuwa ni sehemu rafiki kwake yeye. Kwa kweli ni hatari sana ndugu zangu. Jitathmini wewe ndugu yangu katika haya tunayoyasema, na itathmini familia yako biidhnillah. Ikiwa kama haya yanajitokeza biidhnillah, basi twende tukaelekezane namna gani basi unaweza kufanya ili kunusurika dhidi ya haya kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kiashiria cha tatu, asududu an talabi alilmi sawaan akana ilmiyan shar'iyan ilman shar'iyan bahtan am ilman min ulumi ddini katibbin walhandasa wa ghairiha. Tunasema vile vile kiashiria cha tatu, asududu an talabi alilmi, inawezekana kwa mtu ambaye alosibiwa na hatari na mashaka na madhara ya kishetani akaziwiliwa kutokana na mashaitani, asiwe ni katika watu wanaotafuta ilmu itakayowafanya kuwa watu bora hapa duniani. Katika mazingira kama haya, sawaan akana ilman shar'iyan bahtan, ni sawasawa kama itakuwa ni ilmu ya kisheria. Utaona ndio mtu ghafla alikuwa anasoma vizuri, ghafla hataki kusikia habari za shule, hataki kusikia masomo, hataki chochote. Ndugu yangu, inawezekana huyu amesibiwa na madhara na hatari iliyo mbaya tokanayo na mashaitan. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, twende sambamba tuweze kuelekezana namna gani unaweza kufanya ili kunusurika dhidi ya mashaka haya biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika am ilman min ulumi dini dunya, au kadhalika ilmu yoyote katika ilmu za dunia, katibi, kama vile ilmu ya tiba, wal handasa, na ilmu ya uhandisi, wa ghairiha, na nyinginezo miongoni mwa ilmu zinazoleta manufaa makubwa hapa duniani. Utaona mtu anakataa kusoma fani hizo, hataki tena kufanya. Katika mazingira kama hayo, anakuwa ni mtu ambaye maisha yake ni ya dhiki, ya tabu, ya mushkili, ya matatizo, maisha ya kusaidiwa na wazazi, hata kama yeye ndiyo ilikuwa mtu ambaye inafaa kuwasaidia wazazi wake, anakuwa yeye ndiyo msaada anayesaidiwa na wazazi. Katika mazingira kama haya, inawezekana mtu huyo akawa amesibiwa na hatari na athari itokanayo na aina ya mashaitan katika hali za aina kadha wa kadha. Lakini kadhalika wasawaan akana taliban fi lmadrasatin am ma'hadin am jamia, lakini kadhalika ni sawasawa tunaweza ukamwona anakataa kabisa shule, ikiwa ni shule ya msingi au ikiwa ni sekondari au hata ni chuo, utamuona ghafla tu amebadilika, hataki kusikia habari za shule, hataki kusikia habari za chuo, hataki kusikia habari za chuo kikuu. Wasawaan akana saghiran am Kabira, na hata akiwa ni mkubwa au mdogo anaweza kusibiwa na madhara haya. Usije ukaona maajabu mtoto wa nasari hataki kusikia habari za shule, mfanyie haraka sana katika kumnusuru katika mashakili kama haya. Usije ukaona maajabu mtoto wa primary hataki kusikia habari za masomo. Usije ukaona ajabu yule ambaye yupo sekondari hataki kabisa kusikia habari za masomo, lakini yule ambaye aliyechuo, ambaye tunasema biidhnillah ni mtu anayejielewa, inafikia wakati hataki kabisa kusikia habari za masomo. Ewe ndugu yangu ambaye unaweza kuyaona haya yanathibiti, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, zipo taratibu lau kama zitafanyika biidhnillah, Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kiashiria chingine, ashurudu dhihni, ni mtu kuwa na akili inayoingia na kutoka. Wakati fulani anakuwa katika mazingira kama hayo. Fakathiran ma tarahu sharida dhihni, mara kadhaa utamuona huyu mtu katika mazingira kama haya, utamuona ni mtu anakuwa sharidu dhihni, maanake akili yake inaingia na kutoka katika baadhi ya wakati. Lakini dhaifu lfahmi, utamuona ufahamu wake umekuwa dhaifu mno, anasoma anachosoma lakini hana anachokielewa katika hali za namna hiyo. Lakini mutaakhiru listiab, kadhalika atakuwa ni katika watu wanaochelewa sana kufahamu kinachotakiwa kufahamisha. Yuidu sual, anarejea rejea sana kuuliza uliza swali moja hilo hilo masaa kadhaa, mara nyingi anarudia rudia swali hilo hilo. Ni katika hatari na ishara zinazoweza kukujulisha ya kwamba inawezekana umesibiwa na hatari na mashaka ya kishetani. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na atulinde kutokana na mashaka haya. Lakini wayarghabu fi i'adati alkalam, na atakuwa ni mtu ambaye anapenda sana kurejea rejea maneno. Wayakhruju min mawdu'in ila akhar, na atakuwa ni mtu anatoka sehemu kwenda sehemu nyingine, duna tatmimi lilkalam, bila kuwa maneno yake yamekamilika. Wa ittisali lilafkar, na bila kukubaliana kifikra na mwenzake wanaongea naye. Mara kadhaa yeye ni mtu wa kupingana na wenzake. Wa huwa maa hadha sari'u nisyan, lakini pamoja na yote hayo anakuwa ni mtu mwepesi sana wa kusahau kile ambacho mlichokaa mkapanga mkazungumza katika masomo na mfano wa hayo. Anakuwa ni mtu sari'u nisyan, yani mwepesi sana wa kusahau katika mazingira kama haya. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah, twende sambamba ndugu yangu, ili tuweze kuelekeza njia sahihi ya namna gani ya kufanya, ili Allah subhanahu wa ta'ala kwa hurma na utukufu wake ajalie khairi biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika vile vile miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa hatari kabisa katika viashiria vya mtu ambaye alosibiwa na hatari na athari ya mashaitani, kuthratu dhahki wa kuthratu lbukaa, kuwa ni mtu anayechekacheka ovyo bila sababu, au kuwa ni mtu ambaye anayelialia ovyo bila sababu. Wasumtu tawil, na mtu ambaye anayependa kukaa kimya kwa muda mrefu. Walhuznu shadid, na kuhuzunika sana, khasa bighairi sababin au lisababin basitin, bila kuwa na sababu. Utamkuta amenuna bila kuwa na sababu, kavimba tu, au kukawa na sababu ndogo ambayo haimpelekei mtu kuvimba au kununa kwa kiasi hicho. Inawezekana mtu huyu tayari amesibiwa na hatari na athari mbaya kabisa ya mashaitani. Hivyo twende sambamba kwa wewe ambaye utakaona viashiria hivi tunavyotaja vimethibiti upande wako, biidhnillah tukakuelekeze kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad, nini unaweza kufanya ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa viashiria alkhumulu walkaslu tawil, ni mtu kupuuza lile jambo ambalo kwake lina faida, yeye ndiyo anapuuza lile jambo ambalo ni muhimu sana katika maisha yake na katika jamii yake, yeye ndo anapuuza. Ni hatari ambayo inaonyesha kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuwa mtu huyo amesibiwa na athari na hatari mbaya tokanayo na mashaitani. Walkaslu tawil, na kuwa na uvivu kupita kiasi. Jambo lenye manufaa yeye analifanyia uvivu, ni hatari sana. Fakathira ma yashtaki min khumulin wa kathira ma tulahidhu alayhi kaslan fi amalihi, na mara nyingi utamwona ni mtu ambaye anapuuza mambo yenye faida, na mara nyingi utamwona ni mtu ambaye anakuwa mvivu katika shughuli zake ambazo zinamuingizia kipato, taqausan an shughlihi, wakati mwingine hata kumkatisha tamaa katika kile ambacho anachokifanya, anakuwa katika mazingira kama haya. Kwa kweli ni hatari sana, ewe ndugu yangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tuna haja ya msingi ya kujuzana, kufahamishana na kuilmishana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Lakini miongoni mwa viashiria arraghbatu fil mukthi tawilan bidawarati lmiyahi wa dura alkhala. Lakini kadhalika utapomwona mtu anayekaa kwa muda mrefu sana katika bafu, wakati amekwenda kuoga anakaa muda mrefu sana bafuni, lakini hata yule ambaye anayekaa muda mrefu sana chooni, ni katika dalili zinazoonyesha mtu huyu hayuko salama, amesibiwa na hatari na athari mbaya kabisa itokanayo na aina miongoni mwa aina za kishetani. Athari hizi ni mbaya mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunataka tuelekezane, tufahamishane na tujuzane taratibu zilizo sahihi kwa mujibu wa Allah na maelekezo yaliyofasaha kwa mujibu wa kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin, ili twende tukanusurike dhidi ya mashakili ya aina kadha wa kadha kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa viashiria tunasema zaughanu lbasari kathiran, ni mtu kuwa macho yake yanapepesa sana. Fakathira ma yuhariku lmamsusu basarahu yaminan wa shimalan, mara kadhaa mtu ambaye alosibiwa na viashiria vya hatari na athari ya mashaitani, utaona macho yake yanatikisika sana, hasa yanatikisika sana upande wa kulia na kushoto, yanacheza cheza sana upande wa kulia na kushoto. Wa fi arjai lmakani alladhi yajlis fihi, na katika maeneo yote ambayo yeye amekaa katika maeneo hayo. Wallahi ni hatari sana ewe ndugu yangu, twende sambamba, tupeane ilmu na maarifa namna gani basi wewe ambaye utaona viashiria hivi vipo kwako au vimethibiti katika familia yako au katika jamii yako, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, twende sambamba ili tuweze kuelekezana namna gani basi unaweza kunusurika dhidi ya mashakil haya biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa viashiria katika hali za namna hiyo tunasema alirtibaku walqalaq fala tarahu mustaqiran ala hal. Utaona mtu ambaye alosibiwa na athari na hatari za namna hii anakuwa ni mtu mwenye wasiwasi kupita kiasi, atakuwa ni mtu ambaye hawezi kutulia sehemu moja, wala mutmainna albal, wala moyo wake unakuwa si wenye kutulia, bal kathira taharuki walintiqal, bali atakuwa ni mtu mwenye kufanya harakati harakati nyingi zisizo na faida, lakini kadhalika ni mtu wa kuhamahama sana. Utamuona leo yupo kwa mjomba, kesho yupo kwa shangazi, kesho kutwa kwa baba mdogo. Basi ili mradi kila mahala anapokaa anaona si mahala salama, anaona si mahala panapofaa kwake kuwa katika maeneo kama haya. Ni hatari ambazo zinakujuza, inawezekana ukawa umesibiwa na athari na hatari mbaya kabisa itokanayo na madhara ya kishetani. Hivyo Allah atulinde na atunusuru kutokana na hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa viashiria tunasema katika mazingira kama hayo, tunasema as-sudau almustamir, ni mtu kuwa na kichwa kinachouma mara kwa mara, sawaan akana sudaan nisfiyan am kulliya, ni sawasawa inaweza kumtokea ikawa maumivu hayo ya kichwa yakawa ni maumivu ambayo yanaumwa nusu kichwa au akawa anaumwa kichwa kizima, au fi muqaddimati rasi au fi muakhiratihi, au akawa anaumwa mwanzoni mwa kichwa au mwishoni kabisa mwa kichwa, manake akawa anaumwa mbele hapa au akawa anaumwa huku nyuma katika kichwa chake. Ni moja katika viashiria ambavyo vinakueleza na kukwambia inawezekana ukawa umesibiwa na athari na hatari mbaya kabisa itokanayo na mashakili ya kishetani. Allah atulinde na atunusuru katika hali za aina kadha wa kadha. Tena fi juz'in min ar-ra'si am fi ar-ra'si kulli, katika sehemu fulani ya kichwa au kichwa kizima, ma mulahadhati darurati istithnai al-asbab at-tibbi, pamoja na kutofahamika sababu za kidaktari ambazo zinazopelekea mtu huyu kuumwa kichwa katika hali za namna hii. Akienda kufanyiwa vipimo, kwa nini kichwa kinamuuma, anaonekana kichwa chake kipo salama, lakini yeye anaumwa katika mazingira kama haya. Ni dalili ya kwamba mtu huyu amesibiwa na hatari na athari mbaya ambayo inaweza kusababishwa na mashaitani. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na atunusuru kutokana na masala hayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika al-imsaku al-muzmin, miongoni mwa viashiria ni mtu kutopata haja kwa muda mrefu, lakini kadhalika wa dhufu nadhar, na hata vile vile uoni wake kwenda unapungua siku baada ya siku, nuru ya macho inapungua, uoni wake unakwenda unapungua, waljuyubu al-anfia, lakini kadhalika na kutengeneza baadhi ya vinyama katika sehemu za pua, ni katika isharat zinazoashiria kwamba inawezekana mtu huyo amesibiwa na hatari mbaya kabisa itokanayo na hatari itokanayo na Mashetani waliomkaa huyu mwanadamu katika mwili wake. Allah atulinde na atunusuru kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika as-sar'u wa tashannujat biduni tarikhin warathi li maradhi sar'i. Lakini kadhalika vile vile yule ambaye ana mashaka ya kuwa mwili unakakamaa na anaanguka anazimia bila kupatikana historia ya kwamba maradhi haya amearithi kutoka kwa wazazi wake, hakuna historia hiyo, lakini amekuwa ni mtu ambaye anaanguka na kuzimia zimia, mwili unakakamaa, ni dalili na ishara ambayo inayokujuza ewe ndugu yangu, inawezekana umesibiwa na hatari mbaya kabisa itokanayo na mashakili ya mashetani hawa ambao ni hatari katika afya na maisha ya mwanadamu. Allah atulinde na atunusuru kutokana na mashakili haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa viashiria tunasema ru'yatul jinni as-sari' ahyanan yara ba'du al-mamsusina bil jinni al-jinna alladhi sar'ahum. Tunasema ru'yatul jinni as-sari' ni mtu kumuona dhahiri shahiri kabisa jini ambaye anapokuja na kumvaa huyu mwanadamu. Ndio ukimuuliza, je, umeona nini kabla ya wewe kuanguka na kupoteza fahamu? Atakwambia nimeona kuna jitu limekuja limenivaa, baada ya kunivaa ndio nikapoteza fahamu, mwili ukapoteza mwelekeo, nikajikuta nakuwa katika mazingira kama haya. Tunasema ahyana yara ba'dhu almamsusina biljin, mara kadhaa baadhi ya waliosibiwa wanakuwa wanawaona majin, aljinna alladhi sar'ahum, jini ambao anayekuja na kuwaingia na kisha kuwaletea madhara, wanakuwa wanawaona katika baadhi ya nyakati katika mazingira kama haya. Allah tulinde na atunusuru, na hivyo twende sambamba ewe ndugu yangu, ili tuelekezane ni njia gani zilizo sahihi. Lau kama utazifanya njia hizo, mashetani na majini lazima watafute mahala pa kwenda na watakuacha wewe na familia yako na jamii yako inayokuzunguka mkabaki kuwa salama biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika alkhadhlu wa huwa shabihu bishalal, na mtu kupata kitu kinachoitwa alkhadhli. Khadhli maana yake ni nini? Maana yake ni kuparalyze au kupooza kwa muda. Yani huyu mtu anapooza kwa muda, ndio utamuona akishavaliwa na tatizo hilo, basi anakuwa hawezi kusimama, hawezi kula, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote mpaka ile hali itapomwacha kwa muda, ndio utamuona anakaa kwa muda, baadaye ndio unaona kidogo hali yake inarejea, ndio anaanza tena kusimama, anaanza tena kutembea tembea kwa kusota sota baadaye, kisha baadaye ndio nguvu zinamrejea kiukamilifu katika hali za aina kadhaa. Hii ni ishara ambayo inaashiria kwamba huyu mwanadamu amesibiwa na hatari na athari mbaya mno ambayo inaweza kusababishwa na hatari za kishetani. Kwa hiyo tunaposema alkhadhlu wa huwa shabihu bishalal, anafanana na maradhi ya kuparalyze, lakinahu yufariqu an shalal fi kauni aludhi saliman, lakini kuna tofauti kubwa baina ya khadhl na shalal na kuparalyze, kwa sababu yeye viungo vyake huyu mwanadamu vitakuwa viko salama, lakini la yastati'u almaridu tahrikahu, lakini huyu mgonjwa alosibiwa na athari na hatari mbaya kabisa ya mashetani hawa, ndio utaona hawezi kutikisa kiungo hicho, kalyadi warijli wa nahwihima, kama vile mkono na mguu na mfano wa viungo hivyo, ndio anakuwa hawezi kufanya katika mazingira kadhaa, kwa sababu amesibiwa na hatari mbaya. Ewe ambaye ulosibiwa na madhara kama haya, twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukuelekeze njia sahihi ambazo lau kama utakwenda kufanya, Allah atakunusuru wewe pamoja na jamii yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa viashiria adamu taqabbul ahdi zawjain lil akhar, ni kukosekana makubaliano baina ya mmoja kati ya mke au mume, kukawa na mizozo isiyokwisha, mizozo isiyo na lazima, mizozo isiyo na sababu, ikawa inajitokeza sana. Ni moja katika viashiria ambavyo vinavyojitokeza kwa mtu ambaye alosibiwa na athari na hatari za kishetani, na hasa katika a'radhu fil yaqdha, kwa maana viashiria vya mtu akiwa macho hajalala, akiwa hivi hivi alivyo anafanya shughuli zake, lakini viashiria hivi vinapojitokeza kwa mtu afahamu kabisa huyu amepigwa na hatari na athari mbaya kabisa ya mashaitani. Allah tunusuru na atulinde kutokana na hali za namna hiyo. Lakini kadhalika yanaweza yakatokea hayo katika kukosa kukubaliana katika baadhi ya mambo baina ya mke na mume, kullian au juzian. Mambo yote wanawezekana wasikubaliane kwa kila jambo au baadhi ya mambo katika hali za namna hiyo, fi baadhi alawqat, katika baadhi ya nyakati, ka awqati aljimai wa nahwihi, kama vile nyakati za tendo la ndoa. Wakati mume anataka tendo la ndoa, ndio mke ndio hataki. Wakati mke anataka tendo la ndoa, mume ndiye hataki. Sasa kunakuwa hakuna makubaliano baina ya watu wawili Katika mashakil kama haya. Enyi ambao hali hii inawatokea mara kwa mara, jitathminini vizuri, inawezekana tayari mmeshasibiwa na athari na hatari mbaya kabisa itokanayo na mashaitani. Allah tulinde na atunusuru kutokana na mashakil kama haya. Lakini kadhalika ikhtilalu durati shahriyati inda nisa, kadhalika vile vile kuharibika mfumo wa ada wa hedhi ya kina mama inda nisa bituliha, yani kuwa inaharibika haribika, yani inaharibika kwa maana anaweza kakaa masiku mengi, miezi kadhaa hajaiona ada yake, kumbe ni madhara makubwa kabisa ya kishetani. Au kasriha zamaniyan, au akawa ni mtu ambaye anaiona ada kila baada ya muda mfupi, ametoka ada labda leo, baada ya masiku manne matano ada tena imerudi. Ni hatari mashetani ambayo inawachezea katika mazingira kama haya. Hivyo twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tuweze kuelekezana namna gani unaweza kunusurika dhidi ya mashakil kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa biziyadatiha ma'a nazif au nuksaniha kimiyan. Lakini kadhalika inawezekana madhara ya mashaitani yakazidisha suala zima la ada ya kina mama, ikawa inakwenda kwa wingi sana au ikawa inakwenda kwa uchache sana. Yote yanaweza kusababishwa na hatari mbaya kabisa, inaweza kutokana na mashaitani hatari ambao wanaleta madhara makubwa katika afya na maisha ya binadamu katika mazingira kama haya. Twende vizuri ewe ndugu yangu biidhnillah, ili tuweze kuelekeza na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa viashiria tunasema adamul hamli wal injab, ni kukosekana upatikanaji wa ujauzito, wal injab, na urutubishwaji wa yai lilokuwa tayari, yai ambalo limetoka katika sehemu ya uzalishwaji wa mayai, ikiwa inakosekana maakauni zaujaini sahihain, lakini pamoja na kuwa kwamba mke na mme wote wako vizuri, wako salama, viungo vyao vya uzazi viko vizuri, viko salama, viko safi kabisa, vina afya nzuri, lakini hatari, hakuna uwezekano wa kupatikana kwa watoto. Inawezekana enyi ambao mashaka haya yanawakuta, inawezekana athari na hatari mbaya kabisa za kishetani zimewasibu katika hali za namna hiyo. Wala yujadu indahuma ma yamnauhu, na wakawa hakuna kinachowazuia wasifanikiwe kupata watoto. Mara ngapi tunawaona watu katika hali za namna hii, wakienda mahospitalini wanaambiwa wako salama, lakini hawafanikiwi kupatikana kwa watoto. Hebu fata utaratibu katika tutakayo kuelekeza. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kizazi kitakuwa salama na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika adamu itmami alhaml, kadhalika vile vile kuna baadhi ya watu wengine ujauzito wao hautimii, kwa maana baada tu ya kuwa ujauzito umepatikana hautakaa kwa muda kadhaa, bali ujauzito ule utatoka bila sababu zinazofahamika kidaktari. Wewe ndugu yangu ambaye unaona haya yanajitokeza mara kwa mara, fanya taratibu ambazo tutakazokuelekeza. Allah subhanahu wa ta'ala tajalia kila alkhairi, haithu yusabbibu aljinniyu as-sari'u ijhad aljanin au qatlihi fi batni ummihi, kiasi ambacho inawezekana kwa sheitani ambayo alioingia katika mwili wa mwanadamu akawa kazi yake ni kutafuna na kuondosha ule ujauzito ambao ulipatikana katika tumbo la mama, au kuua mtoto aliye ndani ya tumbo la mama katika mazingira kama hayo. Ndo mama huyu atakuwa na rekodi mara kwa mara za kwamba anajifungua watoto waliokufa. Wakati mwingine ni hatari na athari ambayo vyanzo vyake vinatokana na shaitan. Hivyo twende sambamba, tuelekezane biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa taratibu za Allah na maelekezo yaliyofasaha ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, tumewahi kwenda katika ardhi ya Dodoma. Kuna mtu mmoja aliwahi kutwita hapo katika ardhi ya Dodoma kwa sababu ya mashakil kama haya. Ilikuwa kwamba mke wake Allah subhanahu wa ta'ala anamjaalia anapata ujauzito vizuri, lakini baada ya kupatikana kwa ujauzito vizuri biidhnillah anakwenda mpaka miezi 9, lakini akatuambia ni mara ya 4 kila anapokwenda kujifungua anajifungua mtoto ambaye tayari amekwisha fariki. Sasa tukamweleza maelezo haya, kwa maana tukampa mwongozo huu ambao punde na kuja kupa ewe ndugu yangu afanye ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Akasema naam, mwongozo huo nimeusikia vizuri sana.
Lakini mimi natamani unifanyie mwenyewe kwa mkono wako, kwa sababu mimi nafahamu ya kwamba kila mkono una kabuli yake, kwa maana kila mkono unaotoa dawa una kabuli yake kwa yule ambaye anayepokea dawa hiyo. Sasa inawezekana mimi nataka kabuli ya mkono wako wewe mwenyewe ndiyo ambayo ije ifanye katika nyumba yangu. Nikamwambia kwangu mimi nina gharama, kwa sababu kwa Dodoma mimi siwezi kuja kupanda mabasi. Dodoma mimi na usafiri wangu. Akasema hakuna tatizo, nitaweka mafuta mimi. Na nikamwambia pamoja na hivyo pia mimi nina timu yangu. Akasema hakuna tatizo, niko tayari kugharamia katika hali za namna hiyo. Alhamdulillah, akafanya gharama, tukaondoka tukaenda katika ardhi ya Dodoma. Baada ya kufika kule kweli tukamkuta yule mwanamama akiwa katika mazingira kama yale, hali ambayo tayari yeye ni mjamzito, ujauzito wa miezi 6, na vile viashiria ambavyo huwa anaviona mara kadhaa vinavyopelekea siku ya kwenda kujifungua, anajifungua mtoto aliyefariki. Vikawa tayari viashiria vimedhihiri na vimethibiti, na viashiria vikawa hatari mno katika mazingira kama haya. Tukaanza kufata taratibu ambazo tunakwenda kuelekeza wewe ndugu yangu hapo punde. Tukafanya alhamdulillah, muujiza wa Qur'ani unathibiti siku baada ya siku mpaka dunia itapotanduka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah akamjaalia mama yule tu, baada ya kufanya habari zile, viashiria vyote ambavyo vilikuwa vinakuja mara kwa mara katika swala zima litakalomfanya yeye kuharibikiwa katika swala la ujauzito wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa vile viashiria vikaondoka. Baada ya kuondoka, ilipofika siku ya kujifungua, baada ya kuwa tayari amepata uchungu, mumewe akatupigia simu, anasema shekhe, sasa hivi ndio nimetoka kumchukua mke wangu, nimempeleka hospitalini, sijui madha yafalu Allahu bina, Allah atatufanyia nini katika hali kadhaa. Anamaliza tu kunipigia simu mara amekaa kama dakika 5 au dakika 10 hivi, kwa muda ambapo baina ya simu yake na baina aliporejea tena kwangu kwa mara ya pili, ananipigia simu ananiambia alhamdulillah, kwa mara ya kwanza katika miaka 13 ya ndoa yetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah ameturuzuku, tumepata mtoto wa kike, tena ana afya nzuri, yuko vizuri, na madaktari wanasema ni mtoto ambaye anaonekana afya yake haina tatizo hata kidogo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa hivi mtoto ana mwaka mmoja na miezi 8 sasa. Ana mwaka mmoja na miezi 8, alhamdulillahi rabbil alamin. Anatarajia kupatikana mdogo wake, alhamdulillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, twende ukafuate taratibu hizi na Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnihi alkarim. Nikimalizia kiashiria cha mwisho ili niingie katika tiba inafanywaje biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Adamu itmami alkhutbati au zawaj wa takrari dhalik. Ni kadhalika kwa mtu ambaye atakayejiona mara kadhaa masala ya uchumba wake, anapokwenda kuchumbia au anapokuja kuchumbiwa, basi masala ya uchumba hayakamiliki, yanaishia njiani katika mazingira kadha wa kadha. Wewe inawezekana una hatari mbaya kabisa itokanayo na athari ya mashaitan, na hasa hizi ni viashiria ambavyo tunavitaja ni a'radu fil yaqdha, kwa maana ni viashiria ambavyo vinamkuta mwanadamu akiwa hivi hivi hajalala, yupo macho. Hivyo baada ya hapa biidhnillah tutakwenda kuangalia viashiria ambavyo vinamkuta mwanadamu akiwa amelala, ambavyo ni viashiria vya uwepo wa shetani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose kufuatilia darsa kwa sababu utapata makubwa yenye neema na natija bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa nini cha kufanya kwa wewe ambaye viashiria hivi tulivyovitaja unavyo au unavyo kadhaa katika hivyo? Maana sio lazima uwe navyo vyote. Inawezekana ukawa na kimoja katika tulivyovitaja, au ukawa na vitano katika tulivyovitaja, au ukawa na vyote katika tulivyovitaja. Basi inshallah, nini cha kufanya? Twende sambamba sasa uweze kupata ilmu na maarifa ambayo yatakayokufanya wewe kuwa ni mtu ambaye unaweza kujinusuru wewe mwenyewe na kuinusuru familia yako na jamii yako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tunakwambia iqra ayatul kursi ala hisabi hurufi ismik. Tunakwambia soma ayatul kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa hisabu ya hurufu za jina lako. Mfano, mimi jina langu naitwa Yusuf. Yusuf ni jina ambalo hurufu zake, harufi zake ni harfu 4: ye, waw, sini na fe. Sasa Sikiliza vizuri hapo. Tunasema soma Ayatul Kursi ala hisabi hurufi ismik, kwa hisabu ya hurufu za jina lako, ma takrariha fi Ayatul Kursi, lakini sio herufi za jina tu, pamoja na namna gani hizo herufi zimejirejea rejea katika Ayatul Kursi. Mimi Yusuf jina langu lina harfu 4, lakini kadhalika yeye katika Ayatul Kursi imejirejea mara 17, lakini wao imejirejea mara 16, sini imejirejea mara 5 na fe imejirejea mara 5. Hisabu nitakayopiga inakuja 43. Kwa hiyo 43 ndio hisabu ambayo nitakayoisoma Ayatul Kursi kwa jina langu mimi. Sasa mtu asifate taratibu zangu mimi, yani je akafata hisabu ya jina langu mimi. Na wewe una jina lako, wewe unaitwa Hassan, angalia he zimejirejea mara ngapi katika Ayatul Kursi. Sini zimejirejea mara ngapi katika Ayatul Kursi, na nuni zimejirejea mara ngapi katika Ayatul Kursi. Utaisoma kwa idadi ya hurufu za jina lako maa takrar fi Ayatul Kursi, pamoja na kule kujirejea rejea katika Ayatul Kursi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Unasoma katika jambo gani au katika utaratibu gani? Ala mai zamzama, katika maji ya Zamzam au mai matar au maji ya mvua. Wadaa fiha awraqu sidri wa shajar wa shajarati libtal, na utaweka ndani yake katika hayo maji ya Zamzam au maji ya mvua utaweka majani ya mkunazi au kadhalika vile vile utaweka ndani yake mti unaoitwa shajaratul ibtal. Shajaratul ibtal, mti ambao kanuni yake mti huyo ni kuondosha ondosha madhara na mazonge ya kichawi katika mwili wa mwanadamu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, utaondoa. Lakini kadhalika baada ya kusomea watashrabu wataghsil ila thalathat ashhuri, utakoga na utakuwa unakunywa takriban katika muda ambao usiopungua miezi 3 inayofuatana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambao viashiria hivi tumevieleza, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala vitakuondoka na wewe utabaki kuwa salama biidhnillah, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim insha Allah. Ewe ndugu yangu, tufuatilie katika darasa linalokuja la viashiria vya mtu alosibiwa na athari na hatari ya mashetani, lakini viashiria hivyo havijidhahiri, vinamsubiri mwenyewe akiwa amelala, ndipo viashiria hivyo vinakuja. Twende sambamba ili ujue namna gani sasa unaweza kujinasua biidhnihi subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.